Na tumerejea baadhi ya wakazi wa maeneo ya Mabibo Bwawani pamoja na mji mpya wa Mnyamani jijini Dar es Salaam. Kwenye maeneo hayo wanatazamiwa ama wanatazama namna gani ya kuboresha mabwawa ya maji taka ambayo yanatumika katika kuhifadhi maji taka ambayo yanatoka kwenye sehemu mbalimbali.
Wakazi hao wametoa dukuduku lao wakati wa ziara ya mwisho ya naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Luhaga Mpina, aliyetembelea kujionea hali halisi ya mabwawa yanayohifadhi maji taka na kushuhudia changamoto mbalimbali. Kwa mujibu wa wakazi hao, mabwawa hayo yamekuwa ni kero kwao kutokana na harufu kali na kwamba wakati wa mvua mabwawa hayo hufurika na kusambaa kwenye makazi yao kupitia mifereji ya maji taka ikitiririsha maji hayo kutoka viwandani, na hiyo ni hatari kwa afya zao.
Ikifika mida, kwa mfano wa mida ya mvua, watoto wetu wanapata shida sana. Haya mabwawa unayoyaona huwa yanafurika mpaka watoto wanashindwa kutoka eneo kwenda eneo. Kwa mfano mtoto anaelekea shule anashindwa kupita, mabwawa yanakuwa yamefurika kabisa.
Kutambua kama huu mfereji DAWASCO wanahusikana nao, mimi niseme ni jana ambapo walikuja baadhi ya viongozi hapa, niliwauliza kwamba huu mfereji anayehusikana nao ni nani? Wale walikiri, lakini kukiri kwao wale jamaa waliogopa kusaini zile barua ambazo zitoka ngazi ya kata, wakaogopa. Najua wameogopa kwa sababu issue ni kubwa.
Akizungumza baada ya kutembelea miundombinu ya maji taka na kuzungumza na wananchi waishio pembezoni mwa mabwawa hayo, naibu waziri Mpina amekiri kuwa bado kuna changamoto katika uhifadhi wa maji taka pamoja na mifereji inayotiririsha maji hayo na kuahidi kuchukua hatua.
Tatizo hili hapa lina wahusika wawili wakubwa, linawahusika wale wenye viwanda na linahusika DAWASCO. Sasa kwa sababu linawahusu hao, tutalishughulikia.
Tengenezea kuleta nani kile kijiko cha kuweza kutoa haya maji, kusafisha haya maji ili kuweza kuwasaidia jamii yetu ambayo tunakaa nayo.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.